All right, we want to talk about the controversial gynecologist Mugo wa Wairimu, who has been arrested in Limuru today. The questionable medic who went into hiding after he was allegedly caught on camera sedating and raping a female patient was accosted by members of the public who handed him over to the police unharmed. This comes barely a day after police claimed they had been unable to trace him. Murimi Mwangi has the details.
You can run but never hide forever, so they say. And after hiding for 4 days, controversial gynecologist Mugo wa Wairimu is finally in police custody and spending this night at Limuru police station. Mugo wa Wairimu was implicated in a scam of allegedly sedating and raping a female patient in this video, which was published 4 days ago. He vanished only to resurface Thursday afternoon at this hotel in Limuru for a cup of tea, unaware that the allegations against him had made him an infamous household name.
Hakukuwa na customer wengi, tukawa tumefesiana na mmoja na msee mmoja, tukasuspect kwa sababu tulikuwa tumemuona kwa news. Mimi na mwenzangu tukaulizana, huyu mzee si ni yule alikuwa kwa news?
Tukajadiliana kwa sababu yeye ni mhalifu, lazima tumpeane. Ndio Njoroge nikamwambia atoke nje aite askari.
And although members of the public have been baying for Mugo's blood, both physically and on social media, those who accosted him today handed him to the police unharmed.
Nikapigia SB Degwa wa hapa Limuru, na mara hiyo hiyo akakuja, nikamwambia kwanza achunguze kama ni yeye, akamuitisha kitambulisho akajua ni yeye. Tukamweka kwa gari tukaandamana paka hapa.
Fanya vizuri kwa sababu wale wali suspect kama ni yeye hawakuchukua sheria mikononi mwao.
Then fidgeting with his phones, Mugo wa Wairimu hotly updated his online followers of his arrest.
Nataka Limuru achukuliwe hatua kwa sababu akiwa nje wanawake wako in danger.
Nimeangalia nikaona hata kitambulisho vile alikuwa anaitwa wa Wairimu, nimeona baba yake anaitwa Disho. So wakati mtu anatoka kwa wanataka kwenda kuhalifu mahali kufanya uhalifu, anaenda anakuwa na nickname, anajiita aidha jina ya baba yake. Kama baba yake anaitwa Ndegwa, anajiita Wadegwa.
The Director of Public Prosecution had earlier asked police to hasten their investigations to ensure speedy prosecution of the case.
Polisi wote walisema tu amemkosa. Kwa TV kama mliona jana, kwa TV zote wali nini, mkubwa wa polisi alisema hamuoni.
Mugo wa Wairimu is now awaiting his day in court, where he is expected to face various charges relating to his alleged acts at the clinic. Murimi Mwangi, KTN News, Nairobi.